Mheshimiwa Moses Kuria.
Akiongoza kampeni za muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Nakuru, mgombea mwenza wa Ruto Rigathi Gachagua ametoa ahadi ya kuwa iwapo wataibuka washindi Agosti 9, muungano huo utaimarisha biashara za sekta mbalimbali.
Tuone ni ngapi? Kabisa kabisa kabisa.
Gachagua pia amewahakikishia wafanyabiashara wadogo katika eneo la Subukia kuwa fedha zitawasilishwa kwao ili kuimarisha maisha yao.
Tuko na pesa ya biashara ya 50 billion Hustlers Fund ya kukopesha hawa wenye hao maduka, vijana ya bodaboda, akina mama mboga, wakope hiyo pesa, wasirudi kwenda kwa Shylock na kwa Fuliza, wapanue biashara yao.
Kampeni hii ilifanywa katika maeneo ya Shalom, Olrongai, Heshima, Bahati, Kabazi na Subukia.
Wale wanafikiria tuko na mgawanyiko katika Kenya Kwanza, waambie ngo, waambie ngo. Susan Kihika na Kimani Ngunjiri wako hapa kwa hapa.
Kuhusu wapinzani wao wakuu,
Wacha kuzunguka kuuzia watu ya Nakuru uoga, ukiwaambia ati watu watapigana. Uza sera, waambie miaka 5 ulikuwa wapi? Kwa nini hukutengeneza barabara? Kwa nini hukulete maji? Kwa nini hukusaidia watu basari? Kazi yao ni kufuata mzee kitendawili.
Katika kaunti ya Nyeri, muungano wa wanawake wa chama cha UDA umedai kuwa kinara wa ODM Raila Odinga hana ajenda za kuwafaa wanawake.
Aliambia Charity Ngilu aondokee kiti. Kweli huyo mtu anajali wakina mama? Aliambia mama mwingine huko Karoso, aliambia Rachel Nyamai, mjumbe wa kule Kitui South, pia aondokee mwanaume. Sasa ni kuongeza viti tunaongeza ama ni kuondokea?
Harriet Chimea, K24.